Nangasu Werema, ni balozi wa utalii Tanzania, lakini pia niko na wadau wa utalii Tanzania. Kushoto kwangu kuna Queen Makune, Miss Tanzania 2018, pia ni balozi wa utalii wa ndani. Lakini pia tuna balozi mpya naye atatangazwa hivi punde, anaitwa ROSE Ndauka. Tuko hapa mbele yenu kuwaelezea kuhusu maonyesho ya utalii yanayotarajiwa kufanyika katika mkoa wa Iringa tarehe 20 mpaka tarehe 22. Maonyesho hayo ni kwa ajili ya kusaidia kukuza utalii katika mikoa ya kusini, ndio maana yanaitwa maonyesho ya utalii karibu kusini. Maonyesho haya pia yanalenga sana kwa wawekezaji, kukaribisha wawekezaji katika maeneo hayo. Tunaona kwamba katika kusini kuna vitu vingi sana vya utalii, lakini Watanzania wengi hawajui au hawafahamu na hawajaweza kwenda kutembelea. Tuna hifadhi moja, Watanzania wanajua kama kuna sehemu inaitwa Bustani ya Mungu. Bustani ya Mungu inapatikana Kitulo. Kuna hifadhi mbalimbali, lakini pia tuna hifadhi mpya ambayo itatangazwa hivi rasmi, itaitwa Nyerere. Nafikiri mmesikia kama waandishi wa habari katika vyombo vya habari. Tuna hifadhi ya Ruaha, tuna hifadhi ya Katavi, lakini tuna Mikumi, tuna Udzungwa. Lakini pia kuna utalii wa mapango. Kuna utalii wa mapango ya vitu vya kale. Lakini pia tuna Selous ambayo ni game reserve. Wakati huo huo pia wametenga sehemu ambayo ndio itakuwa hifadhi ya Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo lengo kubwa la utalii karibu utalii kusini, ambayo ni maonyesho makubwa, tunatarajia kupata mgeni rasmi Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Mohamed Shein, ambayo yanatarajiwa kufanyika tarehe 20 mpaka tarehe 22. Tunawakaribisha Watanzania wote, tunawakaribisha watu mbalimbali, tunawakaribisha wasanii. Kama mabalozi wa utalii tunapenda kuwakaribisha Watanzania na kuwaeleza kuwa kutakuwa na mambo makubwa na mazuri. Lakini pia Watanzania wakaribie katika hifadhi ya Kitulo, waone bustani ya Mungu.
Watu wengi tumekariri kwamba kwenda kutalii basi ni kaskazini mwa Tanzania, naongelea Kilimanjaro, Ngorongoro, lakini sasa hivi mambo yamebadilika kidogo. Mpango mzima sasa hivi tunahamia kusini. Wizara ya Maliasili na Utalii ikishirikiana na mikoa ya kusini imeanzisha maonyesho ya kitalii yanayoitwa Utalii Karibu Kusini, ambapo huku kusini kuna vivutio vingi vya kipekee, lakini hamasa ya kwenda kule bado ni ndogo. Kwa Watanzania wanaonitazama huko nyumbani, tuwe wa kwanza kwenda kwenye haya maonyesho, tufahamu zaidi juu ya historia ya nchi yetu, pia vile vita vya Majimaji huko Songea. Ukifika huko bustani ya Mungu wanako kusema huo uzuri ni wa kipekee mno. Hifadhi mbalimbali kama Katavi, Mahale, milima ya Udzungwa, mambo kama haya ndio yanatupa hamasa mabalozi kama mimi kushirikiana na serikali kutangaza vivutio vyetu. Kwa Watanzania wote wakamate hii fursa. Kusini ndo kwanza inafunguliwa, ina maana fursa za uwekezaji ni kubwa. Tutahitaji mahoteli watu wakalale huko, malazi, pia kuna fukwe. Kwa Mtanzania nakushauri kama balozi uhudhurie maonyesho, ufahamu zaidi juu ya historia ya nchi yetu, vivutio vyetu, lakini pia ukamate fursa ya uwekezaji.
Tunapotangaza nchi yetu, tunakuwa tunajitangaza na sisi wenyewe. Ni kweli watu wengi wamezoea kwamba wakitaka kwenda kutalii basi waende Ngorongoro, Mikumi, lakini kwa wakati huu sasa karibuni kusini. Twende kusini ni sehemu mpya, ni sehemu ambazo watu wengi wamekuwa hawajazoea kwenda kupatembelea.